Bora angeniambia, bora angeniambia, ni bora angeniambia, ni bora angeniambia.
Kwa nini asubuhi alienda wapi?
Ndio, hajalala hapa nyumbani jamani, ni bora angeniambia mume wangu.
Alipokuja asubuhi kawaje?
Amekuja asubuhi, nikamwambiaje, ulikuwa wapi? Kwanza licha ya hivyo, jana ametoka hapa hajarudi. Usiku umefika, nikampigia simu, uko wapi? Akanambia niko kazini. Nikamwambia uko kazini kweli? Naomba tu niambie ukweli pale ulipo. Akaniambia mke wangu niko kazini. Ili kumtisha ili aniambie, nikasema hivi, ngoja nimpigie kiongozi wako simu ili aniambie kama uko kazini. Nilikuwa namtisha ili sina namba za huyo kiongozi. Haya, nimelala, imefika saa 11 kanipigia simu ananiambiaje, mke wangu sijaenda kazini. Nikamwambia sasa uko wapi? Naomba tu niambie nikae najua uko wapi. Hakunijibu. Aliponijibu ananiambiaje, subiri nije nyumbani tuongee. Kafika nyumbani namwambia mume wangu ulikuwa wapi? Hajanijibu kitu chochote, nasema ukweli kwa Mwenyezi Mungu. Hajanijibu. Nikasema basi kuna mtoto wangu ana miaka 3. Akaniambia je, mama nasikia njaa. Nikamwambia mtoto wangu njoo, nikaenda ili nimtafutie chakula asubuhi. Ninarudi nyumbani nakuta mume wangu kajinyonga jamani.
Alikuwa na tatizo lolote?
Sina tatizo lolote, sijui yeye labda. Mungu.
Naambiwa alikuwa na tatizo pia la kuanguka anguka.
Alikuwa nalo sawa, lakini alimwambia hivi, hatafika siku nyingi kama hujachukua masharti yetu tutakuua. Sijui kama ni yeye ndo amempelekea, sijui kwa kweli kwa Mungu.
Mna watoto wangapi?
Na mtoto naye mmoja, akina na familia yake na mimi na familia yangu nyingine. Alikuwa na mke akaachana, mimi nilikuwa na mume wangu pia tuliachana naye, ndo tukakuta tukaoana. Nina mtoto mmoja.
Ana miaka mingapi na anaitwa nani?
Pigeni tu mahesabu, alizaliwa mwaka 1984.
Anaitwa nani jina?
Anaitwa Samuel Magwega Charles. Oh Mungu wangu.
Umeshatoa taarifa sasa kwa ndugu?
Nimempigia mama yake mkubwa tu.
Ulikuwa umeenda polisi, umekuwaje ukakimbia polisi?
Nimeenda polisi kuona tukio kama hilo sijawahi kuliona katika maisha yangu. Yesu. Yesu asante. Yesu asante. Yesu, Yesu nashukuru. Nakushukuru Mungu. Nashukuru. Nashukuru. Nashukuru Mungu. Nashukuru. Mungu. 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 Asante. Asante. Nimepita mitihani mingi lakini. Asante. Mungu asante. Mungu asante. Mama. Mamangu. Mamangu. Oi Mungu.
Ni jirani yangu ndio. Ni jirani yangu.
Sawa, imekuwaje mpaka mlivyosikia amejinyonga?
Mimi sijajua kwa sababu nilikuwa na bwana na kifua, nimetoka kuchoma sindano. Nakutana na mke wake njiani, anasema kwamba mume wangu sielewi. Ndo alikuwa anaenda kutoa kitu, anaenda kutoa taarifa kituo cha polisi.
Mara mwisho asubuhi kulivyo kucha alionekana?
Amerudi asubuhi kanisalimia, mama shikamoo, marahaba, mbona una hali hii? Nikamwambia mimi najisikia vibaya, naumwa kifua. Basi mimi nikawa nimeondoka, nikawa nimemwacha.
Na leo amelala hapa?
Hapana. Amekuja asubuhi.
Amekuja asubuhi ya leo.
Ndio.
Labda alikuwa na ugomvi wowote na mtu?
Sijajua. Labda mke wake ndo ana taarifa hizo.
Ni mtu mwenye tabia gani, yani ukimwelezea kwa haraka kama jirani yako?
Mbona hana shida isipokuwa anakuaga na matatizo, anazimiaga, anakuaga na mapepo.
Kwa labda mapepo hayo ndio yamepelekea haya.
Sijaelewa sasa kwa leo kwa sababu sijaelewa kwa kweli. Kwa leo sijaelewa. Lakini huwa ile tatizo la kupataga mapepo linampataga.
Tusaidie, ushauri wako ni nini? Ushauri wako kwa mtu anapopata na matatizo, ushauri wako ni nini?
Hata sielewi kwa kweli.